Kizazi kipya. Mziki wa kizazi kipya sasa ndio sasa including sasa wow, vijana vijana wa sisi. So hata Singeli nao ni kizazi kipya vile vile, though ni part of Bongo Flava. Kulikuwa kuna msemo huo kusema kwamba mi siimbi Bongo Flava zamani, lakini ndani yake kuna hip hop ndani ya Bongo Flava. Kwa Bongo Flava siwezi kusema kwamba imezaa hip hop, lakini hip hop kwa sababu ndio ilianza kutrend Tanzania. Sio tu Tanzania, Afrika Mashariki, wasanii wengi zamani walikuwa waimbi, walikuwa na rap na ma legendary Professor J, hata role model wangu AY pia alikuwa na rap. Vile vile nani, watu wengi walikuwa na rap rap. Hata mimi pia niliingia katika mziki kwa style ya kurap. Mimi nilikuwa na rap. Mr Blue alikuwa na rap before hajaanza kuimba. Yeah, ni rap ilikuwa imetake over. So Bongo Flava ambao ni mziki wa kizazi kipya huo, ambapo Brother Dully alikuwa anaimba, sawa eh? Nakumbuka Dully alikuwa na chana zamani, lakini Brother Dully alikuwa anaimba, ila mziki bado ulikuwa hauja penetrate ile ukafunika hip hop. Unaelewa eh? Ila hip hop ilikuwa inaendelea kufanya kazi na iko juu. Kipindi kile nakumbuka Dully Sykes alifanya nyimbo na Mheshimiwa Temba, bado hip hop iko juu, ile nampenda yeye ndio yeye. Yeah. Kwa hivyo ni nyimbo ambayo ni historia ambayo ilikuwa ina changamoto fulani hivi. Ilikuwa kama kuna kawivu fulani, na kama sitaki nataka vile vile kalikuwepo. Kwa sababu Bongo Flava ilikuwa yani ili uweze kupenetrate zamani lazima urap, lakini sasa ikaja ikafika kipindi mziki wa kuimba sasa ukaflip mziki wa rap. From there sasa ukiimba ndio unatoka sasa, ukichana labda uwastue sana watu, yani watu wakubali yani kwamba tumekukubali. Kwa hivyo from there sasa ndio tulikuwa na rekodi My Everything. My Everything nimerekodi muda mrefu sana katika studio ya Fish Club ya nani, Lama. Kwa Lama alitengeneza beat, alivyo create beat ile nikawa sina hata cha kuimba kiukweli. Nilikuwa katika studio yake na nakumbuka My Everything tulifanya tu hapo hapo studio, hapo hapo tu ndani. Alivyokuwa amepiga ile, na mimi nikaanza nikapata pata kamzuka kidogo nini, nikaingia nikaanza nikarekodi. Kurekod kama idea, nikamwambia unaonaje tu, akaniambia bwana Ali una haraka gani bana? Lama unajua anapendaga sana muziki. Lama anaweza kusema katika watu machizi muziki, Lama pia ni mmoja wapo. Aliniambia vipi mbona fresh tu wewe, kaa hapo andika nikuletee peni na karatasi. Maana Lama anaweza kukulazimisha kabisa, vipi nikupe peni na karatasi uandike? Anataka tu tufanye kazi. Kwa alivyoleta peni na karatasi na mimi nikaweza kuipokea, nikaweza kuandika. From there nikaanza kuvuta tu ile feeling jinsi gani ile nyimbo na track ambayo ametengeneza Lama ita mean katika, italeta maana katika mziki ambao unafanya. So ilipelekea mimi kuandika My Everything, na niliandika katika feeling zote na mahaba yote. My Everything ni favorite yangu, na watu wote wanaijua. Nitaimbia kidogo lakini si sana. Si sana. Yeah. Hatari. Oh. Alright. Ilikuwa usiku wa jana, Asubuhi nilipoamka nikajikuta na furaha sio kifani. Kidogo nilishtuka simu ilipoita, nilipokea kasikia nalia, kashindwa ta kuongea, kasi msiba ndo umefika. Everything, my everything, my everything, my everything, oh, oh, my everything. I love her, my everything, my everything.
Kupata habari kama hizi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.